Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa tuko na Soudy Brown hapa na komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya Soudy Brown kuja kuandika ujumbe mzito kuhusiana na gari mpya ya Diamond Platnumz.
Yep. Okay.
Wasafi bwana, naona wametiririka kweli kweli, wengi kwenye comment kwenye page yake Instagram kuja kucomment,
Ya kulalamika.
kuja kutoa maoni yao na kuona kwamba huyu jamaa ana wivu tu.
Anamshushia hadhi bosi wetu.
By the way ni kwamba Soudy Brown yeye anasema ile gari Sadala ambaye ni Diamond Platnumz ameweza kuichukua kwa mtoto wa Bakhresa kwa dola za Kimarekani 80,000 ambayo sasa na milioni 185.
Okay. Sawa. Okay.
Unaona, sasa akamwambia pale, hongera Sadala na kupongeza, wanaosema umepigwa bei achana nao, kwa sababu yule ni mtoto wa tajiri, amewekeza sehemu tofauti tofauti, amekupunguzia zaidi ya milioni 200. Kwa hiyo sio shida. Katishie tishie kavimbe vimbe pia mtaani huko.
Kwamba yeye mmiliki alikuwa nao siku nyingi sana, miaka mingi sana. Kwa hiyo haijawahi kuharibika hata kidogo. Kwa
Hapa hivi anasemaje? Anasema kwamba alafu isitoshe yule mtoto wa tajiri yule pamoja na kuwa anamiliki hii ndinga kwa miaka mingi alikuwa haiburuzi buruzi kama wengine wanavyofanya. Hapo cha kufanya kabla hujaanza kuitumia, hakikisha unampa uchebe anipiga service ya nguvu, ikibidi hata aibadilishe rangi. Kaipige kwa mamilionea paint, chagua rangi moja kali ya kinyama. Escalade tamu bwana, likituna barabarani limetuna kweli kweli. Sasa baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema, wivu ukichanganya na umaskini unakuja kufa siku sio zako.
Unakuwa na msongo wa mawazo, unakuwa unateseka kwa maisha ya mtu.
Eti wivu ukichanganya na umaskini
Unakufa kabla ya siku zako kabisa.
Kwa sababu kwamba wivu ni umaskini uliochangamka.
Wivu ni umaskini uliochangamka.
Uliochangamka.
Sawa sawa.
Sasa kwamba Escalade magari ya kizamani sana, enzi za Kishmane wakina Bedmani 1998 huko ndio alikuwa anamiliki.
Sasa anaongelea watu ambao wanaongelea kwanza nchi ambayo yenyewe ishaendelea zamani sana.
Zamani sana.
Sasa sisi tunaweza kuona
Hata gari ambazo wao asivyo wanazitumia sisi kuja kuzitumia ni baada hata ya miaka kadhaa.
Yaani unajua watu wanakuwa tu wanapondea, lakini hata kama amechukua kwa mtu, kwa hiyo kiasi cha pesa ambacho ametaja milioni 185 ni pesa ndefu sana. Pesa ndefu sana.
Ukiambiwa labda wewe utoe tu ile Uweka tano tu kale.
Tano ile. Yaani wewe hii hapa basi hii hapa mimi nakuuzia tano sasa hivi. Nataka milioni 5 sasa hivi. Twende kwako, kama ni kwako sio anza kusema Amwambia tu, yaani unajua anaitwa madongo, si nini ya hela gari yenyewe si una hela, kumbe gari yenyewe.
Uuze chochote. Unakuta vitu vyote anavyomiliki hata mtoto wa Bakhresa huyo akimwambia twende kwako ukauze kila kitu. Unipe milioni 5.
Milioni 5.
Hana.
Hawezi, utoboi kabisa. Kwamba kaanza kupiga nina nini pale, nina kabati, nikiuza 80,000, nikipewa 50,000, kitanda nikapewa 70,000.
Na kabati ile sasa, ile kabati ya mbao nilinunua sijui 80,000.
Yaani unapiga laki laki na komea 300,000. Sasa unapewa kama hadi polisi unafungwa kabisa. Unamtukana tajiri anunua gari milioni 185.
Kwamba usikute wewe hata baskeli huna, pumbavu. Kwa sababu kwamba wewe unatumia usafiri gani? Kwa sababu kwamba unayo wewe? Kwa sababu kwamba wataalamu mpo? Kwa sababu kwamba wewe unamiliki nini kama sio Phoenix? Kwa sababu kwamba wewe hata bajaji unayo? Kwa sababu bajaji mwanangu bei kubwa hivi, milioni 7.
Saba, 7 8. Nafikiri ni kirahisi.
Bajaji.
Za bajaji ni gari kabisa, unanunua kindinga mjini hapa KST.
Hata boda boda boda.
Ongelea milioni mbili.
Milioni hata mbili tatu.
Sasa unaweza kuongelea bajaji parefu.
Bajaji. Kumbe hawa watu wanafikiria mtu anayemiliki bajaji bado ni low key, eh?
Inaonekana labda mtu fulani ambaye hana pesa. Kuna watu wengine anawekeza kwenye bajaji, ana bajaji kama 5. Kwa hiyo mpige milioni 7 7 mara 5 kama milioni 35.
Milioni 35. Kwa tutazipata lini?
Za biashara lini wewe unapiga miayo mpaka unakufa. Roho inakutoka.
Unatoa jicho tu.
Maisha itakuwa kwa kumappreciate hata mtu akifaa, hata akinunua pikipiki unasema ah, safi sana mwanangu, milioni 2.
Umesoma.
Wewe unaanza kuwaujiza, wewe hiyo pesa milioni 2 unayo? Unapomwambia asa pikipiki ndio ina maana wewe unayo? Kwa hiyo ndio maana hata Soudy Brown japokuwa anaweza kama vile ameandika kinafiki fulani, lakini kampongeza. Yaani kinafiki fulani kwamba hiyo umenikumbusha Alikiba ashawahi kuitumia kwenye video yake na gharamia. Yaani kama vile kinafiki fulani kwamba Alikiba umo shakachezea sana japokuwa kwa sio yake, lakini kwenye video aliitumia.
Unaona kinafiki fulani, lakini amempongeza mwamba, hongera sana kwa kuvunja kibubu. Kama umejitunza tunza, umetunza viela, mwisho wa siku kama ukivunja kibubu kanunua.
Kuvunja kibubu maana yake unadunduliza
Maana yake kuna tunza tu hela, Mungu nikipata hii nikifisha Mungu nakuja nibomoe tu kibubu changu afu nikaichukua ile ndinga. Kwa hiyo kavunja kibubu kaenda kuchukua hiyo ndinga.
Kwa sababu kwamba we hata bajaji unayo au pangu pakavu tia mchuzi. Kwa sababu kwamba Rolls wewe unavyojua zimeanza kuwepo mwaka gani? Sasa kwamba miguu tu. Kwa sababu kwamba huu ni ushamba au ndo umaskini. Kampuni almost zote zina miaka zaidi ya 7, zaidi ya babako. Wewe uko pabaya sana. Yaani hata umaskini na akili pia huna. Kwamba makampuni yote ya magari yapo kabla hata ya umri wa babako.
Kwamba ya magari Kwa maana yake watu
Na wako mtu hapa ameuliza, Rolls Royce unajua ni ya mwaka gani?
mwaka gani? Alafu kitambo sana ukuta ile kitu kinachofanyika kwamba kampuni fulani labda unaweza ushangaa tu hata kampuni ya Toyota wanakuja na gari mpya kali hadi hawa kina Rolls Royce wakina Lamborghini wanapigwa chini kwa ubora, kwamba ile gari ni nzuri kwa hivi na hivi na hivi.
Zilianza kutumika lini? Toyota.
Toyota hiyo ambayo ni ya zamani, wanakuja Toyota imeamua kuboresha magari, imekuja na gari lake toleo jipya ambalo yani asivyo kiona wale kina Lamborghini wanakaa pembeni. Toyota hiyo. Kwa kila mtu wanaangaliaga tu wanakuta kwamba sisi tutengeneze
Wakati kwamba sasa hivi bwana tutengeneze kitu ambacho cha kidijitali zaidi.
tuboreshe zaidi.
Lamborghini imeleta bilioni bwana 1.7.
Juzi tu mwezi 41 point saba mpya. Kwa kama anahitaji kununua Lamborghini mpya zimetoka B 41.7. Zile tu ile saba tu kwanza, kama hiyo saba tu katafute. Ile saba maana yake milioni 700 ile, wasichukulie labda ni laki milioni laki saba, bilioni milioni 700. Parefu sana hiyo.
Kwamba hiyo ni nje ya bilioni 41, ile unaweka pembeni ile point saba ile.
Yani ile unachukua tu 0.7 ile 0.7 ile 0 ile saba ile ni milioni 700. Utaweza wewe?
Kama mwingine anasema kwamba wewe hata IST huna. Hebu tulia wewe, wivu ni umaskini na uchawi uliochangamka. Huyu mwingine anasema kwamba wewe unayo au ni shobo tu. Yaani mtu asifanye kitu anachokipenda, nyie kuku mnaanza kumsema. Kwa sasa kwamba yani kuna fani wa Sadala nilimwambia hivyo kwenye peji yake fulani hivi, nilichambwa eti wivu kumwangalia mtu mwenyewe kapiga hata ukuta, kwamba kapiga hata ukuta, kwamba kapiga hata ukuta hauna lipo. Nikacheka sana.
Kapiga lipu nyumba yake manake, si ndivyo?
Anasema kwamba ukimwangalia mtu mwenyewe kapiga hata ukuta hauna, kwamba kapiga hata ukuta hauna lipo.
Ukimwangalia hata mtu aja
Sijui maana gani.
au kapigika
Maana yake labda kapiga picha ukuta hauna lipo.
hauna lipu. Okay.
Huyu mwingine akasema ni kweli, angalia gari za kisasa zinazotikisa duniani kwa sasa hivi. Namba 10 ni Bugatti. Lakini pia kuna Rolls Royce. Lakini kuna Bugatti hapa kuna, okay, kuna matoleo tofauti tofauti.
Tofauti tofauti ya.
Hapo kwamba yeye ndo ameweka kwamba haya ndo anatikisa duniani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba angalia miundombinu, utaenda nalo Mbagala au utapita kwenye bamzi zetu kubwa kama kaburi. Kabla kwanza ya kuangalia miundombinu, utaenda nalo Mbagala,
Kwamba wapi kule ambao kusema ndani ndani utaweza kutoboa ndefu.
bamzi zetu kama kaburi. Bana, comment yako hapo chini zetu pita naona, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.